Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imefungua dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2025-2026. Taarifa ya Katibu Mkuu wa TCU Profesa Charles Kihampa iliyotolewa leo Julai 15 imeeleza kuwa dirisha hilo litakuwa wazi kuanzia leo hadi Agosti 8, 2025 kwa makundi matatu ambayo ni wenye sifa stahiki za kidato cha sita, wenye sifa stahiki za stashahada au diploma au sifa linganifu, pamoja na wenye sifa stahiki za cheti cha awali ama foundation certificate cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Profesa Kihampa katika taarifa yake amesema ili kufahamu sifa stahiki kwa makundi matatu yaliyoainishwa, vyuo na programu zilizoruhusiwa kudahili, waombaji watapaswa kusoma vigezo vilivyoonyeshwa katika kitabu cha mwongozo wa maombi ya udahili vinavyotolewa na TCU ama kwa Kiingereza Bachelor's Degree Admission Guidebooks for 2025-26 Academic Year, kinachopatikana katika tovuti ya TCU ya www.tcu.go.tz. TCU imebainisha kuwa maombi yanapaswa kutumwa moja kwa moja kwenye vyuo ambavyo muombaji amevichagua na kuchagua programu za masomo anazozipenda kwa kufuata maelekezo mahususi ya jinsi ya kutuma maombi yanayotolewa na vyuo husika. Aidha, kwa mujibu wa TCU, vigezo na sifa katika programu mbalimbali za masomo vinapatikana katika tovuti za vyuo husika na katika vitabu vya mwongozo wa maombi ya udahili vinavyopatikana katika tovuti ya TCU. Hata hivyo, waombaji wameshauriwa kusoma kwa makini na kuelewa mwongozo wa udahili uliotolewa na TCU pamoja na maelekezo mahususi ya vyuo kabla ya kuanza kutuma maombi ya udahili. Waombaji wanapaswa kuingia katika tovuti za vyuo na kuwasiliana na vyuo moja kwa moja ili kujua taratibu za kutuma maombi na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Waombaji wanapaswa kutuma maombi moja kwa moja vyuoni kupitia mifumo ya kielektroniki iliyowekwa na vyuo husika. Kihampa amesema waombaji wa Tanzania wenye vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani nje ya nchi wanapaswa kuviwasilisha vyeti vyao katika Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kwa vyeti vya elimu ya sekondari au Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kwa vyeti vya stashahada ili kupata ithibati ya ulinganifu wa sifa zao kabla ya kutuma maombi ya udahili. Kwa upande wa waombaji ambao sio Watanzania wenye vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani nje ya nchi wanapaswa kutuma maombi ya udahili moja kwa moja kupitia mifumo ya vyuo husika. TCU imewahimiza waombaji wote wa udahili kuendelea kupata taarifa sahihi kupitia tovuti ya TCU, tovuti za vyuo vilivyoruhusiwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza pamoja na taarifa mbalimbali zinazotolewa na TCU kupitia vyombo vya habari. Aidha, TCU imetoa wito kwa waombaji wote wa udahili wa shahada ya kwanza kupata ufafanuzi wa suala lolote linalohusu udahili wa moja kwa moja kwa vyuo husika. Aidha, iwapo mwombaji atahitaji maelekezo ya jumla, anaweza kuwasiliana na TCU kupitia barua pepe ya es@tcu.go.tz. Lakini pia tume imewaasa wananchi kuepuka kutapeliwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini.